Nyasaye.
Gimiluongo ni God's plan, God's plan.
God's plan kwa kizungu hivyo.
Chenro mar Jehova Nyasaye, God's plan.
Aha. Ratiba ya Mungu, lakini umeandike kwa kizungu God's plan.
Bas, letter G ochung' ne iluongo ni godly trust.
Hiyo G ama G ni kuamini Mungu.
Haya, O maluwe, open air.
Hiyo O
Open air.
ni open air, na tumai tunaelewa anga iliyo safi eh?
Namba 3, daily exercise.
Ya tatu, kufanya mazoezi ya kila siku.
Namba 4,
Ya tatu, wa nne,
sunshine kata sunlight.
mwangaza wa jua.
Maluwe en proper rest.
Inayofuata ni pumziko kamilifu.
Maluwe en lots of water.
Inayofuata ni maji mengi.
Maluwe iluongo ni always temperate.
Inayofuata ni kiasi.
Kasto mogik en nutrition.
Alafu ya mwisho ni nutrition, jinsi ambavyo tunakula.
Kaka wachiemo. Koro mage chike aboro ma Jehova Nyasaye noketo
Hizo ndizo amri 8 Mwenyezi Mungu aliweka ili pate kutunza afya ya binadamu.
mondo orit dhano. Chieng' mabiro ketho achiel kuom chike makwanogo,
Siku ambayo tutaavunja hata mojawapo ya sheria hizo,
chandruok biro biro kuomi.
lazima kutakuwepo shida kwetu mwilini.
Kendo ibiro tiyo gi pesa mang'eny kidhi e osiptal to samoro ok bi chango.
Tatumia fedha nyingi kwenda hospitalini, huenda hutapona.
Samoro tuo mi ma achiel inyalo chango
Huenda ugonjwa ule uliokuwa kukusumbua waweza pona, lakini ingine itachipuka.
to machielo dhi biro. Nikech Muma wacho maler ni yath ok chang ng'ato.
Biblia yanena bayana kuwa dawa haitibu mtu.
Nitie kaka Jehova Nyasaye noloso del
Kuna jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alitengeneza mwili ya binadamu,
ma kiketho chike aboro, achiel kuom chike aboro mag rito ngima,
ambapo ukivunja hata sheria moja kati ya hizo 8 za kulinda afya,
del nyalo thiedhore kende.
mwili inaweza ikajitunza yenyewe.
Mano wabiro nyisou e ndalo mabiro ka.
Hayo yote tutawaambieni siku hizi zinazokuja.
Daktari maduong' moloyo e ngima mar nyathi Nyasaye
Daktari mkuu katika maisha ya binadamu
en ni nyaka wagen kuom Jehova Nyasaye.
ni kuwa ni lazima tumwamini Mwenyezi Mungu.
Koso geno kuom Jehova Nyasaye
Kutoamini Mwenyezi Mungu umeleta madhara mengi.
osekelo chandruok mang'eny. Stress en achiel kuomgi.
Mawazo ni moja yazo.
Research moro wacho niya,
Utafiti fulani husema kuwa wanaochukua nafasi kusoma Biblia wanakutana.
jogo makawo thuolo gisomo Muma, gichokore, iwacho ni stress mang'eny ok makgi.
Inasemekana kuwa mawazo ya mengi ya kiakili hawapatani nayo ukiwalinganisha na wale ambao wameketi tu.
Kikompea gi joma obedo abeda, ochiewo gokinyi odhi e tichne,
Anaamka asubuhi anaenda kazini, ashughuliki na mambo ya Mungu.
ok ojali weche mag Jehova Nyasaye. Iwacho ni ji ailago,
Yasemekana kuwa watu kama hao
stress komakogi to gidhi piyo piyo.
stress ikiwashika wanaenda kwa haraka.
Koro gima duong' mabiro konyowa en geno kuom Jehova Nyasaye.
Jambo kuu ambalo litatusaidia ni kutumainia Mungu.
E buk mar Ngeche
Katika kitabu ya Methali 3:5
3:5 owacho nang'o?
Mithali
3:5.
3:5.
Owacho niya, mtegemee Mungu.
Umtegemee Mungu. Wacha nifike hapo mwalimu wangu, isiwe maneno yangu tu.
Fika basi.
Wacha nifike hapo nisome kwenye kunukuu Biblia inasema katika Mithali 3:5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Aha. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo wacho ni trust in the Lord with all your heart.
Gen kuom Nyasaye gi chunyi duto.
Mane daktari namba achiel.
Hiyo ndio daktari ya kwanza.
Omiyo ka ok ing'iyo daktari no maber,
Usipomwangalia daktari huyu kwa makini, mawazo yatakukwaza, na mawazo yakikukwaza
stress biro maki. Stress komaki, ibiro bedo gi chandruok mang'eny e kit ngimani.
utakuwa na shida nyingi maishani mwako.
Namba achiel, okelo gimiluongo ni increased heartbeat.
La kwanza, inaongeza mdundo wa roho.
Namba ariyo, increased breathing.
La pili, inaongeza jinsi ya kupumua.
Kasto blood vessels biro constrict.
Alafu mishipa ya damu itakuwa
Gidiyore.
inakuwa finyu.
Koro seche ma gigo timore ni,
Wakati mambo haya yanapokutendekea mwilini, shida hizi zitakujia.
chandruogegi biro biro kuomi. Namba achiel,
La kwanza,
arthritis,
utapatwa na arthritis,
cancers, ulcers,
cancer, ulcer, jinsi ambavyo ananena, na hiyo high blood pressure,
high blood pressure, gi tuoche mang'eny biro biro nikech
na magonjwa mengi yatakuja kwa sababu umeacha fikra ama stress ikaingia maishani mwako.
iweyo stress odonjo e kit ngimani. Emomiyo wakono wawacho ga niya,
Ndio posa tunasema ya kuwa
weuru kelo stress ne joma wadak godo.
tuache kuleta stress kwa wale tunaoishi na wao.
We kelo kisirani ne joma idak godo.
Usilete kisirani kwa wale ambao unaishi nao.
Nikech kisiko itimo kamano,
Ukizidi kufanya vivyo, jinsi siku zinavyosonga,
kaka ndalo medo dhi, ibiro ng'ado ngima ng'ama idak godo.
utakatisha maisha ya yule unaishi nao.
Omiyo nyaka wabed gi hera kuonde mwadake
Lazima tuwe na upendo mahali ambapo tunaishi,
mondo wanyal dago ngimani e yo makare ma Jehova Nyasaye omiyowa.
ili tuweze kuishi maisha haya kikamilifu katika mapenzi ya Mungu.
Daktari namba ariyo en open air.
Daktari wa pili ni anga nzuri.
Nyaka wabed kuma alwora ler, kata
Lazima tuwe katika mazingira safi.
muya mwayweyo nyaka bed maler.
Pumzi tunayopumua lazima iwe ni safi, hewa safi.
Emomiyo jomodak e taonde madongo dongo
Ndiposa wanaoishi katika miji mikubwa mikubwa,
giyweyo muya ma ok ber.
pumzi ambao hewa wanaopumua si safi, kwa sababu mji huu mmoja kuna viwanda ambavyo vinafanya kazi,
Nikech taon achiel ni factories nitiere kendo gigolo iro. Mtokni ng'eny magolo iro.
kuna magari mengi yanatoa moshi, pikipiki ziko, tuktuk.
Pikipiki nitie, tuktuk nitie. Koro iwacho ni alwora mantiere bombe madongo dongo
Mazingira katika miji mikubwa
ok gigol muya maler ahinya.
hayana hewa safi ya kupumua.
Emomiyo ni joge Nyasaye
Ndiposa wanahitajika wana wa Mungu tusizoee kukaa katika miji mikubwa mikubwa.
kik wang'iye bedo e bombe ahinya. Waduoguru kuonde machalo rural areas
Turudi katika ile tunaita ushago, mahali ambapo tuna miti
mantiere yiende manyalo miyo wayweyo muya makare.
yanayotuwezesha kupumua hewa safi.
Koro seche miyweyo muya makare,
Wakati ambapo unapumua hewa safi,
ibiro bedo gi miluongo ni clean body.
utakuwa na miili iliyo safi,
Obiro improve ni circulation mar oxygen e del
itaongeza ama itaongeza namna jinsi damu inakimbia katika miili yako na mambo mengi.
gi weche mathoth. Koro miyo kata kuonde mwadake
Hata katika mahali ambapo tunaishi nyumbani,
wager udi man gi dirishni madongo dongo
tujenge nyumba yenye kuna ile tunaita ventilation, madirisha,
ma muya nyalo donjo maber kendo nyalo yweyo.
ili hewa iwe ya kutosha kutoka na kuingia katika nyumba hizo.
Seche mwanindo sa otieno,
Wakati tunapolala usiku,
inyalo weyo dirisha nyakonchiel kuma ininde
waweza fungua dirisha sehemu ambapo unalala,
mondo sama inindo to hewa safi donjo.
ili unapolala muya ama lero donji.
Kok itimo kamano, ibiro bedo gi chandruok mang'eny e kit ngimani
Usipofanya hivyo, utakuwa na shida nyingi maishani mwako,
nikech wakoso rito chike mag Jehova Nyasaye.
kwa maana tumekosa kutunza amri ya sheria za Mungu.
Abiro wuoye namba 3,
Nitazungumzia ya tatu,
kasto modong' wabiro ng'iyo ka ndalo medo biro dhi.
kisha baadaye tutaangalia nyinginezo.
Namba 3 en daily exercise.
Ya tatu ni mazoezi ya kila siku, mazoezi ya kila mara.
Rieyo del ma pile pile. Sani wadak e piny moro
Tunaishi katika dunia
ma ok ang'e ni iluonge nang'o, 24 hour economy no.
sijui ambavyo tunaweza ita, tunafanya kazi masaa 24 siku 7.
Wadwa ni gik moko odhi piyo piyo.
Nataka tuende kwa haraka.
Kuom ranyisi, samoro adaya kar ka kadhi malo kacha.
Kwa mfano, kuna wakati fulani natoka hapa nikielekea kule juu,
Abiro luongo ja pikipiki, donge?
nitaitwa mtu wa pikipiki
Mana malo kacha kuma anyalo wuothe, donge?
hapa tu karibu ambapo naweza tembea.
Adwa koni niya, rieyo del maber moloyo
Nataka nikueleze kuwa jinsi nzuri ya kufanya zoezi kwa mwili sio kwenda kwa gym.
ok en dhi e gym.
Namba achiel en ni nyaka wawuothi.
La kwanza ni kuwa lazima tutembee.
Wuoth dakika 30, dakika 40 odiechieng'
Tembea hata dakika 30 40 kwa siku.
biro miyo remo ringo e del maber,
Itasaidia damu kutiririka mwilini ipasavyo,
kendo biro miyo fuonni magi bedo moriere maber.
na itafanya miili yako inakuwa jinsi ambavyo inafaa.
Koro tinde wadak adaka
Siku hizi tunaishi tu ambapo watu hawataki kutembea, watu hawataki kwenda mashambani.
ma ji ok dwa wuotho, ji ok dwa dhi e puothe. Mago gik ma Jehova Nyasaye noketo.
Hayo ni baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliweka.
E seche mwatimogi
Wakati ambapo tunayafanya,
to wayudo rieyo del makare.
tunapata zoezi ya mwili ipasavyo.
Omiyo ka ok itimo kamano,
Ndipo usipofanya hivyo, magonjwa mengi yatakuandama kwa sababu haujatii sheria ya tatu.
tuoche mang'eny biro maki nikech ok iluwo chik namba 3. Kiny wang'i chik namba 4,
Kesho tutaangalia sheria ya 4, 5 na 6.
5 gi 6. Ka ok kamano, wabiro weye gi kanyo,
La sivyo taachia hapo kwa sasa.
kasto wabiro mana lemo.
Kisha tuombe.
Ka in gi penjo,
Iwapo una swali la kuuliza, utaandika tu,
ibiro ndiko andika, kasto wabiro dwokogi e sama owinjore.
kisha tutayajibu.
Gima duong' en niya, Jehova Nyasaye dwaro niya,
Jambo kuu ni kuwa Mwenyezi Mungu anahitaji kuwa
mondo wabed gi ngima mogundho chuth.
tuwe na afya nzuri tele tele.
To ma biro mana timore mana ka warito chike ma Jehova Nyasaye oketo.
Hii itawezekana tu wakati ambapo tutatii sheria za Mungu.
Mad Jehova Nyasaye gwedhwa gi wechego e nying Ruoth Yesu.
Mwenyezi Mungu atubariki kwa hayo katika jina la Yesu.
Walemo, wagoni erokamano Wuonwa kendo Nyasachwa.
Tunaomba.
Wasepuonjore kuom rito ngima. Adier, nimiyowa ngima nono. To wasetugo gi ngimani, omiyo sama koro wadake ni, tuoche chandowa kendo wan gachiedh nade. Wang'eyo ni kokalo kuom puonjruogni, wabiro dok e ngima maber kendo e laini maber maniseketo. Ng'wono mari obed kodwa kendo telnwa weche duto. Jatichni mabiro, yie mondo ibed kode e nying Ruoth Yesu.
Amen.
Amen.
Asante sana mwalimu mzuri sana wa afya, na kama umemsikiliza kwa utaratibu sana, najua kuna jambo umejifundisha kuhusiana na afya nzuri ambayo Mungu anakutakia uweze kuwa nayo. Kwa hivyo hata kama tunafundishwa namna tutakavyoenda mbinguni, pia tunahitajika kufundishwa namna ambavyo tutaishi hapa duniani bila kusumbuka na magonjwa, na pia kutumia hela zetu kwa kununua dawa, kulipa hospitalini. Ni jambo la maana sana kumsikiliza mwalimu huyu aliyetoka hapo. Kwa hivyo kama atafuatanisha kila siku anakuwa na fundisho, kuna watu ambao watapata suluhisho ya magonjwa walio nayo, na kuna wengine wataweza kupata hekima namna watakavyojikinga na magonjwa. Pia natumai ya kwamba katika mazungumzo yake ama mafundisho yake atakayekuwa nayo, pia ataweza kutufundisha namna ambavyo tunaweza kujitibu ugonjwa huu wa korona kama utatushika tukiwa ndani ya manyumba zetu, namna gani tunaweza kuwahudumia wapendwa wetu. Maana daktari hayuko karibu na wewe, wewe unaweza ukawa daktari wa mwenzako. Kwa hivyo mtu kama atavamiwa na virusi vya korona, kuna njia ambayo unaweza ukatumia na ukaokoa huyo mtu, kwa sababu Mungu ametupa hekima. Si lazima uende shule, lakini kuna hekima ya Mungu tu ambayo inapatikana ndani ya Biblia. Kwa hivyo nafikiri atakuwa mwenye kutufundisha, tutakuwa makini kumsikiliza, maana Mungu ataweza kumtumia kwa ajili ya afya zetu. Mungu akubariki sana mtumishi. Mwingine aliyezungumza ni ndugu yangu Paulo. Paulo alizungumzia kuhusu mitume wawili. Mitume wawili. Hawa mitume wawili wanafuatwa na wanadamu hapa duniani, mmoja akiwa Yesu wa pili akiwa ni Muhammad. Kwa madai ya ndugu zetu kibinadamu Waislamu, wanadai hawa mitume wawili wanawaamini, lakini mmoja ni mkuu kuliko mwingine. Yaani Mtume Muhammad ni mkuu wa Yesu. Ati Yesu angekuwa leo hapa duniani angehitajika kumfuata Muhammad. Hiyo ndio Injili wanayohubiri Waislamu kule msikitini, ya kwamba Yesu anafaa kumfuata Muhammad kwa sababu wanadai Muhammad ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Hayo ni madai yao. Huku naye Wakristo wanadai hakuna kama Yesu. Yaani ukitaka kuingia katika uzima wa milele lazima umwamini Yesu, ufuate nyayo zake. Hapo ndipo utakuwa umefika, utakapopata njia ya kufika kwa Mungu. Kwa hivyo haya ni mafundisho mawili yanayopigana, mafundisho mawili ambayo hayaelewani. Kwa hivyo tukamwekelea Muhammad kwa meza na tukamwekelea Yesu kwa meza, vitabu vikasomwa ili wewe usikilize ni nani aliye na vigezo ambavyo vinaweza vikasababisha wewe ukamtumainia, ukamfuata. Maana kwa madai ya ndugu zetu Waislamu ya kwamba kama hautamfuata Nabii Muhammad wewe utaingia motoni, kama haujamwamini utaingia motoni. Kwa hivyo ndipo tukaweka mada hii, mada ikawa itumiwe vitabu, vitabu viseme Muhammad ni nani na ana uwezo gani ambao unaweza ukasababisha watu wakamwamini. Ndipo Mwalimu Paulo akaweka mada wazi, na baadaye akauliza kama kuna Muislamu aliye na swali, maana Biblia inasema kama wewe dini yako imeingiliwa unahitajika usimame ujitetee. Sasa kitu ambacho ninataka niweze kuongezea kwenye mada hii ni ya kwamba wale waliomtuma Muhammad hawakumtuma afuatwe mpaka hapa Stella kwa mujibu wa Qur'ani peke yake. Yaani Qur'ani yenyewe ikatumika bila kuongeza mambo ambayo watu wanaongeza siku hizi. Muhammad waliomtuma walimtuma mahususi tu kwa Waarabu, maana yeye alikuwa mtume Mwarabu na akapewa Qur'ani kwa Kiarabu. Wale waliompa wakamtuma kwa Waarabu. Sasa leo Uislamu umetoka kwa Waarabu ukaja mpaka hapa Stella. Hiyo ni makosa, hiyo ni makosa. Hebu nisaidie Qur'ani 28:46. 28:46 kitabu cha Qur'ani. Hii Qur'ani itakapotumika namna ilivyoandikwa ni haramu kuwa na Muislamu hapa Stella, ni haramu. Kwa sababu gani? Waliopeana hii Qur'ani wakamtuma Muhammad na hii Qur'ani. Hebu sikiliza namna wanavyosema. Soma andiko,
28:46.
kitabu cha Qur'ani.
Wala hukuwa upande wa mlima
Sasa huyu Muhammad anaambiwa, wewe Muhammad haukuwa upande wa mlima
tulipomnadia Nabii Musa,
tulipomnadia Nabii Musa, tulipomnadia Nabii Musa. Endelea.
lakini kutumwa kwako
Lakini wewe Muhammad kutumwa kwako
ni rehema ya Mola wako,
ni rehema ya Mola wako.
ili uwaonye watu wasiojiwa na mwonyaji kwa muda mrefu.
Kumbe ametumwa ili awaonye watu wasiojiwa na mwonyaji. Sijasema Mungu kamtuma. Waliomtuma walimtuma ili aonye watu wasiojiwa na mwonyaji. Hawa waliokuwa hawana kitabu, walikuwa hawana mwonyaji, hawakuwa wengine. Kwa mujibu wa Qur'ani walikuwa ni Waarabu tu. Nipe 34:44 Qur'ani. Waarabu ndio walikuwa hawana mwonyaji. Kwa hivyo Muhammad utume wake waliomtuma akina Waraka bin Nawfal, maana Muhammad ametumwa na mke wake Na Waraka, mke wake mkuu, mke wake mzee anaitwa Hadija. Huyu Hadija alimkalia Muhammad. Muhammad hakuwa mwanamke mwingine, huyu mama akiwa hai. Wakati alipokufa ndio Muhammad akaoa wanawake kama sijui nini, akawa kuoa, akinyang'anya wengine watu wake zao. Muhammad ungemwachia mke anabeba, aachi. Soma andiko.
Inasema hivi, wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako
Inasemaje? Wala hawa Waarabu ndio wala kumbe Waarabu walikuwa hawana nini?
kitabu isipokuwa Qur'ani, mtume isipokuwa Muhammadi,
Na walikuwa hawana nani? Na Muhammad alitumwa kwa watu wasiojua na nini?
kusoma
Wasiojua na muonyaji. Biblia, Qur'ani tumeisoma Paulo. Tumeisoma Qur'ani hapo ikasema kutumwa kwako ili uwaonye watu wasiojua na muonyaji. Andiko hilo limesema Waarabu walikuwa hawana kitabu
isipokuwa Qur'ani, isipokuwa Muhammadi.
na walikuwa hawana muonyaji, kwa hivyo wakatumiwa Muhammad. Kwa hivyo Uislamu ni kwa Waarabu pekee. Muhammad ni kwa Waarabu pekee, kwa waliomtuma, na sio Mungu. Ni Waraka na bin Nafal mupadiri. Nipe Qur'ani 6:92.
6
Sasa vigezo ambavyo viko kwake huyu mtume zinakuwa ni vigezo ambavyo vinatutia wasiwasi. Yaani tukiwa kwake hatuko salama. Hatuko salama kabisa. Maana ukiona mtu ambaye hajisaidii atakusaidia wewe, na yeye hajisaidii. Soma andiko.
Inasema, na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyotangulia, na ili
Hii Qur'ani ndiyo. Maliza. Maliza. Hii ndiyo kusudi, ili
uwaonye watu wa mama,
uwaonye watu, uwaonye watu wa mji.
watu wa mama wa mji
Wamama wa mji, wamama wa mji wa Maka
wa Maka na watu walio pembezoni mwake.
na wale walio hapo karibu na Maka. Muhammad alikuwa aende Maka, Madina, Maka, Madina hapo. Sasa leo angalia, ate tuko na msikiti hapa Stera, ate watu wanamfuata Mtume Muhammad, mtume ambaye alikuwa kwa Waarabu. Waarabu wakaja kufanya biashara. Hebu nipe hiyo Qur'ani tafsiri ya Barwani 106, piga mawanusi yake. Waarabu walipokuja kuuza nguo, wakaja kuuza mafuta, ndio hao wamesababisha Uislamu ukaenea pande za Afrika Mashariki, kwa sababu Waarabu walileta biashara, wakatutolea hii virus ya Uislamu, wakatoka na virus hiyo. Ni corona nyingine nayo. Unajua watu wanaangalia tu corona wanavaa barakoa, hata Uislamu ni corona bado. Hiyo ni virus. Ni virus ilitoka kwa Waarabu, ilikuwa imeenea kwa Waarabu, wakatuletea hiyo virus ya Muhammad. Soma. Inasemaje?
Inasema, hebu stajabuni kwa yanayowalazimu Makuraishi kuwalazimu safari za msimu wa baridi kwenda Yaman na safari za msimu wa joto kwenda Shamu, kufanya biashara na kutafuta riziki kwa utulivu na amani.
Ndio. Kwa kwenda maliza.
Hizo safari za biashara za Yaman
Hizo safari za biashara za Yemen
ndizo zilizowaleta Waarabu Afrika ya Mashariki
ziliwaleta Waarabu huku Afrika Mashariki kwa maelfu ya miaka,
kwa maelfu ya miaka, na zikauleta Uislamu pande
zikauleta Uislamu wapi?
za Afrika kabla ya kuenea Arabuni.
Kumbe Uislamu ulienea wapi?
Arabuni kwanza
Alafu wafanyabiashara wakaja Afrika wakatuletea hiyo virus.
wakauleta Uislamu.
Sasa serikali inaangalia tu virus ya corona, hii nayo ni virus nyingine bado, lakini hii hakuna serikali itakayetangaza hii. Hii wale watakaotangaza ni watu wa imani, watu ambao ni wajumbe wa Mungu, ndio watasema hii ni virus, epukana nayo. Ndio mimi huwa natangazia watu, nawaambia Qur'ani weka mbali na watoto. Kama vile unanunua hatirati unaambiwa weka mbali na watoto, Hata Qur'ani weka mbali na watoto, itakuharibia watoto, itakuharibia watoto. Muhammad yeye mwenyewe hoja zake ama vigezo vyake vinasababisha mtu aliye na akili timamu hawezi akamfuata, hawezi akakubali nabii wa Mungu. Hebu nipe 23 kitabu cha Hesabu. Manabii wa Mungu wote wametokea kwenye kabila ya Israeli. Yaani yule anaitwa Yakobo aligeuzwa akaitwa Israeli. Mungu alimchagua wote ambao ni watumishi wa Mungu walio ndani ya Biblia wametoka katika hicho kizazi cha Yakobo. Muhammad ndiye ametoka kwenye kizazi cha Waarabu, lakini watu wengine nao na ni Wakristo tena ni wachungaji, wanaendelea kudanganya watu ati Uislamu ni Uishmaeli. Huo ni uongo, huo ni uongo, wachungaji wanadanganya. Muhammad ndiye mwanzilishi wa Uislamu, sio Ishmaeli. Ishmaeli si Muislamu. Tunaweza tukasema Ishmaeli alipotolewa kule kwa baba yake Ibrahimu, wakaenda katika nchi za mashariki, ni nchi ambazo leo tunaona kuna Waarabu, lakini kusema Waarabu si kusema Uislamu, maana Waarabu ni kabila, Uislamu ni dini. Kwa hivyo mtu ambaye anaweza akazungumzia kuhusu Ishmaeli, anaweza akazungumzia Ishmaeli ni Mwarabu na labda awe amejifundisha Kiarabu, maana baba yake ni Muibrania Ibrahimu. Kwa hivyo akahamishwa akapelekwa nchi zile za mashariki mahali kuna Uarabu, kwa hivyo akajifundisha Uarabu kule. Sasa kuja tena utuconvince ate Ibrahimu mtoto wake anaitwa Ishmaeli aliyemzaa kwa mjakazi, ati yeye ndiye mwanzilishi wa Uislamu. Huo ni uongo ulio dhahiri. Uislamu ni dini imeanza juzi mwaka wa 659 huko, mwaka wa 557 huko. Muhammad yeye ndiye mwanzilishi wa imani hii ya Kiislamu. Kwa hivyo kile ambacho tunaangalia ni kitabu ambacho kimejaa maneno yake huyu Muhammad. Soma hiyo.
Inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hey. Ndiyo. Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Yaani wale ambao Mungu amewatuma huwezi ukawadhuru kwa uchawi. Mungu amtume Daudi umuroge, Mungu atume Musa umuroge, Mungu atume Yesu umuroge, haiwezekani. Hakuna uchawi juu ya watu wa Mungu, maana Mungu anawalinda watumishi wake. Lakini Muhammad Mungu hakumulinda, alimwachilia akarogwa. Hebu nipe ukurasa wa 539 hicho kitabu cha Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Hakuna Muislamu anayekataa hii. Alafu nitanisomea Qur'ani chapa ya 8 ukurasa wa 977. Ukimaliza hiyo unichukulie Qur'ani. Kwa nini Mungu alimwachilia? Kwa nini Mungu alimwachilia Muhammad akaadhirika na uchawi? Tena wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu kule msikitini, alituma malaika Gabrieli ati amwombee Muhammad kwa sababu ameathirika na uchawi. Alafu bado Muhammad akakufa. Hata maombi ya malaika Gabrieli yala hakusikia. Na yeye ndiye amemtuma, anamtuma tende umwombee Muhammad amerogwa. Tena Muhammad mwenyewe akafa na maombi ya Jibrili haikusikiwa. Ai ai ai. Hatari sana. Soma hiyo.
Inasema Mwana Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam
Inasemaje? Mwana Aisha, huyu ni mke wa Muhammad aliyemuoa na miaka 6. Huyu ni mtoto aliyeoa.
anasema kuwa Yahudi mmoja
Anasemaje? Kuwa Yahudi mmoja
aitwaye Labid ibn Wasim alimroga Mtume.
alifanyaje? Alimuroga nani?
Mtume Mtume.
Alimuroga nani? Hiyo ni thibitisho tosha. Huyu jamaa, mtume huyu ni mtume ambaye hatuwezi tukamkubali. Mtume anayerogwa. Yaani mtume wa Mungu anapewa sumu.
Mtume wa Mungu anatumiwa uganga. Wewe unataka kuniambia huyu mtume akitumwa katika mji ambao uko na wachawi atafaulu? Atafaulu? Wakati Mungu anatuma nabii kwa watu wote, wale wachawi, wale wazizi, wale waganga, lakini huyo atoboi, anarushiwa uchawi unamdhuru. Soma hiyo ukurasa wa 977.
Inasema hivi, hadithi hizi zinathibitisha madai
Inasemaje? Hadithi hizi zinathibitisha madai kuwa kwa kweli
kuwa kwa kweli aliathirika
aliadhirika.
na kuongozwa na uchawi.
Nani huyo?
Muhammadi
Aliadhirika na kuongozwa na nini?
na uchawi.
Tupe pointi iko hapo chini. Hey.
Inasema uchawi wenyewe ulifanywa juu ya nywele hizo pamoja na maneno ya kitani hicho.
Hey. Uchawi wenyewe. Hey. Unaona, Muhammad alirogwa, mtume wa Muhammad alirogwa. Sasa tunapopata vitu kama hivi, unataka kuniambia hata kwa dawa unatufanya kweli sisi tuwe Waislamu kweli? Mtume mwenyewe ambao unatuambia tuende tukafuate amerogwa, alafu niambie hey, wewe Dasha kuwa Muislamu. Nikuwe Muislamu nikafuata mtume anayerogwa? Niende nifuate mtume aliyerogwa? Na mimi je, kama mtume mwenyewe anarogwa? Kwa hivyo kile ambacho kinasababisha tumkatae, tunamkataa kwa hoja, si ati ya kwamba ni Mwarabu. Hata Yesu si Mkikuyu ama Mjaluo, hata Yesu ni Myahudi. Tunamfuata kwa hoja. Wale tunakataa kwa hoja. Kwa hivyo leo tunawatangazia Waislamu wasipookoa nafsi zao kuachana na huyu Mtume Muhammad, ni mtume wa uongo katika manabii wa uongo waliokuja hapa duniani. Walitabiriwa watakuja na tayari wamekuja. Wa kwanza Muhammad. Kwa hivyo tunapoambia watu wachaneni na Muhammad, tunawaambia tukiwa na hoja. Nipe Qurani 10 mstari wake ni wa 102. Ndiye anasema ya kwamba hata yeye anangoja adhabu ya Mungu. Yeye mwenyewe anasema ninangoja adhabu ya Mungu. Sasa mtume ambaye anangoja adhabu ya Mungu, tena wewe umfuate ugoje nini? Hebu soma.
Basi wanangoja jingine
Basi wanangoja jingine,
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
twende. Hey,
Semeni basi, sema basi, ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea
sema. Hey, basi ngojeni, mimi niko pamoja nanyi katika wanaongojea. Wanaongojea nini?
adhabu.
Wanaongojea nini?
Adhabu nao, adhabu nao.
Muhammad yuko pamoja. Wanaongojea nini? Muhammad yuko pamoja. Sasa kama Muhammad yuko pamoja na wanaongojea adhabu, wewe utamfuata upate nini? Upate uzima wa milele wakati yeye anangojea adhabu. Ndio tunasema wachaneni naye, kujeni kwa Yesu. Yesu amekuja kwa sababu ya wokovu wa dunia. Alikuwa msalabani kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Kwa nini ukamwacha ukaenda kumsoma kwenye msikiti kivingine? Si mwana wa Mungu hakuwa msalabani, inakuwa bado ni shida kubwa sana, ni matatizo. Kwa hivyo tunamkataa Muhammad kwa sauti kubwa tukisema sio mtume wa Mwenyezi Mungu, sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na swali unaweza ukaja ukauliza na maswali yako yatajibiwa. Hatukandamizi, tunapeana nafasi ya mtu ambaye ana swali aweze kuuliza. Basi pia tuko na mafundisho mengi, sio ya Waislamu peke yao. Tuko na mafundisho mengi ambayo yanahitajika kila mtu aweze kuyasikiliza, haswa katika imani ya Kikristo. Hii nyumba yetu ina uchafu ambayo inahitajika ifagiliwe. Katika nyumba yetu hii kuna uchafu ambao umeingizwa kwa siri ambao unahitajika ufagiliwe. Kwa hivyo lazima tuzungumze, tuongee tukiwa ndani, alafu turekebishe, tukue kundi moja Na tuwe na mchungaji mmoja ambaye ni Yesu. Kivinginevyo watapotea wengi sana, watapotea wengi sana. Maana Biblia iko wazi ya kwamba hakuna njia mbili, njia ni moja, na hiyo njia ni Yesu. Wanajulikanaje wasiokuwa wafuasi wa Yesu? Ni wale ambao wamejitungia ibada, yaani vitu ambavyo wanaamini hazipatikani kwenye maandiko matakatifu. Kwa hivyo watu wa Mungu watakapokuja, kama vile tumetoka mbali katika taoni ya Nakuru tukaja mpaka hapa Stera, tumewaletea habari njema ya kwamba ukweli pekee ndio utakaye kuokoa. Imani iwe ni ya babu yako, imani iwe ni ya mama yako na iko na uongo, hiyo ni ya kukupoteza. 17:17, kitabu kinaitwa Yohana. Kwa hiyo ile kitu ambayo unahitajika ufanye ni uwe katika imani ya kweli, iwe ni imani ya mababu, angalia kama iko ndani ya ukweli, lakini kama iko nje ya ukweli, Biblia inasema ondoka, toka ndani. Soma andiko.
Uwatakase kwa hiyo kweli,
Uwatakase kwa hiyo kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Kwa hivyo kweli haipatikani mahali pengine. Kwa ofisi ya gavana hakuna kweli iko hapo. Kwa ofisi ya presidenti hakuna kweli iko hapo. Mahali ambapo kuna kweli kuhusu Mungu ni ndani ya maandiko matakatifu. Wanadamu wanaweza wakadanganya, lakini neno la Mungu halidanganyi. Kwa hivyo wewe amini neno. Ndio naona Yesu alipokuwa anaulizwa maswali alikuwa anarudisha imeandikwa, imeandikwa. Sasa hivi watu wana imani ambao hawezi wakaproof kwenye vitabu zilizoandikwa kupitia kwa Roho wa Mungu. Ndipo Yesu akawaambia Wayahudi ambao walikubali kumfuata, 8:31 hadi 32 kitabu cha Yohana. Yesu aliwaambia hawa Wayahudi wale waliokubali kumwamini, aliwaambia mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hivyo ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu na mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, lazima ukae ndani ya neno, maana neno ndilo kweli. Soma andiko.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini,
nyinyi mkikaa katika neno langu
nyinyi mkikaa katika neno langu,
mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
tupe habari
Mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtafahamu kweli,
na nyinyi mtafahamu kweli, na hiyo kweli.
na hiyo kweli itawaweka huru.
Basi kama unataka kuwa huru, ukubali ukweli wa Biblia. Kivinginevyo utakuwa mateka, utakuwa mtu ambaye uko gerezani. Ndio naona watu wengi wanaumia tu, wako ndani ya imani, lakini imani yenyewe haijawasaidia, wako ndani ya shida kiimani. Biblia inasema utakapokubali ukweli, ukweli utakuweka huru, utafanya wewe uwe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Yesu wanafunzi wake walikuwa wanahubiri ukweli na wanakubali ukweli. Kama unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, basi kubali ukweli ulio ndani ya neno la Mungu, kwa sababu wanadamu wanaweza wakadanganya, lakini Mungu hadanganyi kamwe. Mungu hadanganyi kamwe. Hebu nisaidie kitabu cha Hesabu 19:23. Yaani wanadamu wana sifa ya kuongea uongo, lakini Mungu ana sifa ya kuongea ukweli. Kama unataka 23:19 ama 19:23, angalia ile ambayo inasema maneno ambayo inayataja hapa. Mwanadamu anaongea uongo, Mungu si mwanadamu aongee uongo, wala si mwanadamu ajute. Hebu soma tusikie. Inasemaje?
23:19.
Ndiyo, Mungu si mtu aseme uongo, wala Mungu si mwanadamu Basi kwa hivyo ukitaka ukweli unapatikana kwa Mungu.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Kwa wanadamu ni uongo tupu tu, kwa wanadamu ni uongo tu. Kwa hivyo hata kama ni mhubiri, hata kama ni mfundishaji wa neno, basi hakikisha anayanukuu mafundisho yake na kujenga juu ya maandiko. Anajenga mafundisho yake juu ya maandiko. Kivinginevyo atakuwa anakudanganya. Kivinginevyo atakuwa anakudanganya. Kwa hivyo kile ambacho utafanya, kile ambacho unahitajika ufanye ni wewe uhakikishe mahubiri yoyote unayoyasikiliza yawe yanaenda sawasawa na kile ambacho kimeandikwa. Kile ambacho kimeandikwa kwenye maandiko matakatifu kiwe hicho ndicho ambacho utakachokikubali. Hebu nisaidie 17:11, kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 11:17 ama Matendo ya Mitume 17:11. Hebu angalia hapo.
17:11.
Ndiyo.
Inasema hivi: Watu hawa
Inasemaje? Watu hawa
walikuwa waungwana
ni waungwana
kuliko wale wa Tesalonike,
kuliko wale waliokuwa Thesalonike.
kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
Walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
wakayachunguza maandiko kila siku,
wakayachunguza maandiko kila siku.
waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Jambo lolote ambao linahusiana na imani, mkutano wa chifu, wewe fanya kile unataka kwa mkutano wa chifu, lakini ikifika ni mambo ya imani usiingize mchezo hapo, maana Mungu ameandika maandiko yatuongoze kumwamini, kumfuata. Ukitaka kujua Mungu anakataza nini, si ati uende ukaulize kwa ofisi ya gavana ama ofisi ya president. Hapana. Wewe kile ambao unahitaji kujua kuhusu Mungu, unahitajika kujua ya kwamba ndani ya maandiko hapo ndiyo kuna kila kitu. Kile ambaye Mungu hakutaka tujue hakuandika. Hiyo ni siri yake. Ukitaka kujua utajua tutakapofika mbinguni kile ambacho hakijaandikwa. Ndio naona Biblia inasema mambo ya siri, mambo ya siri ni ya Mungu, lakini yale ambaye yamefunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu hata milele. Kumbukumbu ya Torati 29 mstari wa 29. Hayo maneno yanasema yale ambao Mungu hakuhitaji tujue, hakuandika, ni siri yake. Lakini yale ambaye alijua yatatuongoza kiafya, kifamilia, kiroho, Mungu ameandika. Yote yako ndani ya Biblia. Ni vile watu wanakataa, wanaanza kufuata desturi, wanaanza kufuata desturi. Unapata mtu hata imani aliyo nayo amerithi. Yaani wewe unadai, unajivunia imani ya kurithi, babu, babu, baba, mama. Hiyo sio imani. Imani ni ile ambaye mwenyewe umejichagulia. Ndio unaona Biblia inasema Mtu anafaa kubatizwa akiwa mtu mzima mwenye anajua mabaya na mazuri, ndio ujiamulie. Usiamuliwe na mama, usiamuliwe na mke wako, usiamuliwe na watoto, hata wewe usiamulie mtoto wako kuhusu Mungu. Mambo ingine, ende duka, ende uniletee nini, hiyo akutii. Lakini ikifika kwa Mungu lazima atafuata muongozo ambao umewekwa. Soma andiko hili, inasemaje?
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu,
Mambo ya siri, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu,
lakini mambo yaliyofunuliwa
lakini yale ambayo yamefunuliwa.
ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Basi soma Biblia, pata maarifa. Maswali yoyote ambayo unajiuliza kuhusu Mungu, hakuna atakayejibu. Maandiko matakatifu ndiyo yatakayejibu yale ambayo unayojiuliza kuhusu Mungu, maandiko ndiyo yatakayejibu. Naomba msaidie 34:16 kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 34:16. Tafuteni ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Mungu. Ukiulizwa unaamini nini? Sema imeandikwa. Imeandikwa hii, niliamini hii, maana imeandikwa hapa. Naamini hii kwa sababu imeandikwa hapa. Sasa hivi watu wameharibu. Ndio nikawaambia hata ulaji, afya, kuna vitu ambavyo watu wameanza kula, vitu ambavyo vimesababisha wagojeke. Lakini kama wangesoma Biblia wajue hizo vitu haziendani sawasawa na sheria ya Mungu ya afya ya miili zao, wangeachana nazo na wangekaa salama, wangekuwa na afya yao. Lakini kwa sababu ya kukataa, basi magonjwa yanaendelea kuongezeka, ajali na vitu ambavyo vinatuvunja moyo mpaka unakaa katika wasiwasi, maana hujui utakufa saa ngapi. Maana watu wanakufa ovyo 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 ovyo. Dunia imekuwa mahali pabaya, sio mahali ambapo panafurahisha. Soma andiko.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana,
Tafuteni, tafuteni. Una swali unataka kujibiwa kuhusu Mungu, kuna swali unajiuliza kuhusu Mungu, tafuta kwenye kitabu cha Mungu, soma. Wewe ni Mjaluo, haujui Kiingereza, haujui Kiswahili, soma Biblia ya Kijaluo. Wewe ni Mkikuyu, hujui Kiingereza, hujui Kiswahili, soma Biblia ya Kikuyu ujue Mungu anataka ufanye nini. Soma andiko hiyo, inasemaje?
tafuteni katika kitabu cha Bwana
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mukasome.
mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Hey, basi tafuta ndani ya Biblia, fuata maagizo yaliyowekwa, fuata sheria zilizowekwa, maana kitabu cha Biblia ndiyo mwongozo, kinaongoza jamii ili isije ikanyakuliwa na shetani. Ukienda ukose kufuata maandiko, utajipata kwa shetani bila wewe kujua, maana shetani naye kazi yake ni kuwadanganya watu. Na ukitaka kujua shetani ni nani, soma Biblia, ndiyo inayemilika, ndiyo itakaye kumilikia, ujue hapa ni barabara na kuna mashimo, uweze kuhepa mashimo uliyowekewa. Zaburi 119:105. Maandiko ukiyatumia utaweza kuwajua waongo ni akina nani. Utakaa kwenye imani kana kwamba unabahatisha. Utakuwa kwenye imani ukiwa na msingi, maana msingi wako umewekwa kwenye maandiko. Lakini watu wengine wako kwenye imani wanabahatisha tu, ukiwauliza hawawezi wakaelezea. Usiwe kwenye imani yenye huwezi elezea. Soma andiko, inasemaje?
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Unaona, neno la Mungu ndiyo taa na ndiyo mwanga. Soma Biblia, pata maarifa kuhusu Mungu, kuhusu imani. Imani lazima usome. Imani Lazima usikilize, sio urithi. Usikuwe na imani uliyerithi. Hata imani uliyerithi pima, kama ni ya kweli kaa ndani, kama ni ya uongo wachana nayo. Hata kama baba yako yumo ndani, babu yako yumo ndani, lakini ni ya uongo, wachana nayo. Wakati hukumu ya Mungu itakapokuja, hutahukumiwa na baba yako, hutahukumiwa na mama yako. Kila mtu atasimama mwenyewe. Unawezekana ukawaokoa wazazi wako, pengine walidanganywa zamani, wewe umekuja ukagundua uongo huo. Okoa wazazi wako, okoa wazazi wako na uongo waliofundishwa huko zamani. Ndio unaona katika Matendo ya Mitume 13:3 mstari wa 17 inasema kuna watu ambao wamejipata kwa makosa, lakini sio kupenda kwao, kwa sababu wamezaliwa katika makosa, lakini wanaambiwa tubuni basi mrejee. Si ukae hapo kwa makosa. Kama umezaliwa kwa makosa, toka. Ukiyagundua makosa, toka. Hata mimi saa hii ninapowahubiria, siwahubirii imani niliyozaliwa ndani. Nilibidi nitoke, nilibidi niache imani ya mama na baba, nifuate imani ya kweli ya maandiko. Sasa hivi labda ning'ang'ane kuwaokoa mama na baba yangu ili waweze kuurithi ufalme wa Mungu pamoja na watakaookolewa. Soma andiko inasemaje? 3:17.
3:17 inasema hivi: basi sasa ndugu,
Inasemaje? Basi sasa ndugu,
najua ya kuwa mliyatenda haya
najua ya kuwa mliyatenda haya.
kwa kutokujua kwenu.
Unaona, wanafanya makosa kwa kutokujua. Mtu wako kwa makosa na makosa yenyewe ameingia bila kujua. Endelea.
Inasema
Hey.
kama na wakuu wenu
Kama na wakuu wenu walivyotenda, wazazi wako, babu zako walikuingiza kwa makosa, wewe ukaingia kwa makosa bila kujua.
walivyotenda.
Soma mstari wa 19.
Inasema tubuni basi
Hey. Tubuni. Unapoambiwa utubu, usifikirie utakaa kwa hiyo makosa. Ukiyagundua unatoka kwa makosa, unatubu. Hey.
mrejee ili dhambi zenu zifutwe.
Mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Kwa hivyo nataka nifundishe kulingana na Biblia kuhusu namna mtu anavyobatizwa. Baada ya kupata umebatizwa kinyume na ubatizo huo wa Biblia, basi itabidi utubu na urejee. Ubatizo ni nini? Ubatizo, watu wanafaa wabatizweje? Kuna ubatizo nyingi, lakini kwa Biblia kuna ubatizo mmoja. Nisaidie Waefeso 4 mstari wa 5.
Inasema
Hapa Stella kuna ubatizo zaidi ya moja, lakini Biblia inafundisha ubatizo gani na kwa nini mtu abatizwe? Ubatizo una faida gani? Wacha tusome hii somo leo, alafu wewe uwe mtu wa kusikiliza kwa makini. Soma andiko.
Bwana umoja, imani moja, ubatizo moja.
Bwana ni mmoja tu, imani ni moja tu, na ubatizo ni mmoja. Kwa hivyo ubatizo huu mmoja ni upi sasa? Maana Biblia kuna ubatizo moja, lakini makanisa yana ubatizo zaidi ya moja. Wengine wanabatizwa na maji mengi, wengine wanabatizwa na maji kidogo, wengine wanaruka chini ya bendera, wengine wanabatizwa kwa jina peke yake. Lakini Biblia inasemaje? Watu hubatizwaje? Na wakibatizwa faida yao ni gani? Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Mathayo 11 mstari wa 29. Mathayo 11 mstari wa 29 inasemaje?
11:29 inasema hivi: jitieni nira yangu
Tupe habari. Jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu.
Basi yule ambaye tunaweza tukajifundisha kwake ni Yesu. Kwa hivyo ubatizo wa kweli Ni yule ambao Yesu ametumia, maana tunajifundisha kwake. Nisaidie Petero wa kwanza 2:21. Petro wa pili 2:21 inasemaje?
2:21 Petero wa pili.
Hey.
Biblia inasema hivi, kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Hey. Kwa sababu ndiyo mlioitwa,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
maana Kristo aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo,
akawaachia kielelezo.
fuate nyayo zake.
Unaona, Yesu alituachia kielelezo, tufuate nyayo zake. Kama wewe ni Mkristo unafuata nyayo za Yesu. Yesu ni kielelezo katika mada ya leo inayohusiana na ubatizo. Yesu alitupea kielelezo gani? Mathayo 3 mstari wa 16.
Inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naam. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa.
mara akapanda kutoka majini.
Unaona, kama wewe unataka kubatizwa kama Yesu, utabatizwa ndani ya maji, sio chini ya bendera, sio kumwagiwa maji. Utapotea na umepotea, lakini Mungu anakwambia rekebisha, tubu na urejee ili dhambi yako ifutwe. Yesu ni kielelezo, tunafuata nyayo zake, tunajifundisha kwake. Alibatizwa ndani ya maji, sio chini ya bendera. Alibatizwa ndani ya maji. Akasema tubatizwe hivyo ama tusibatizwe hivyo. Marko 10:38 hadi 39 inasemaje?
Inasema, Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Waweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Tupe habari, tupe habari.
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambiaje? Ndio.
Yesu akawaambia,
Yesu aliwaambiaje?
kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
Twende. Kwa nini watu wanabishana? Kitu ambaye iko wazi. Yesu anasema kama nilivyobatizwa nanyi mtabatizwa hivyo. Mimi ni kielelezo, fuateni nyayo zangu. Nilibatizwa ndani ya maji mengi, na nyinyi mubatizwe ndani ya maji mengi. Kwa nini watu wanaharibu Injili? Kwa nini? Watu wengine wameanzisha ubatizo badia, ubatizo wa kupita chini ya bendera, ubatizo wa maji kidogo, ubatizo wa kuruka moto, ubatizo wa kubatizwa kwa kusalimia mtu. Hiyo ni urongo. Urongo. Ubatizo wa Biblia ni ule ambaye Yesu alitumia, lakini kuna andiko linatumiwa vibaya. Nipe Mathayo 3:11. Hilo andiko linatumiwa vibaya. Watu wanasema hapana, ubatizo ule ambaye Yohana alibatiza kwa maji hauendelei. Ubatizo wa Yesu ni wa Roho, ubatizo wa Yesu ni wa moto. Hapana, Yesu kwa kweli anabatiza pia yeye, na anabatiza kwa moto na anabatiza kwa Roho. Lakini Yesu amesema tubatizane, wewe ubatizwe na mwenzako, naye Yesu bado atakubatiza kwa Roho. Ndio naona lazima uzaliwe mara pili, umezaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Maji unabatizwa hapa duniani, watu wanashuhudia. Roho, Yesu ndiye atakubatiza kwa huo. Hakuna mtu anabatiza mwingine kwa Roho. Yesu ndiye anabatiza kwa Roho. Lakini unabatizwa hapa duniani, watu wakishuhudia umeamini, umebatizwa kwa maji na kwa Roho. Roho ni Yesu atakaye kubatiza na ubatizo wa Roho, lakini mchungaji wa kweli atakubatiza kwa maji mengi. Soma andiko hiyo,
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
twende. Hey, maliza. Hey,
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
Sasa ukiona mtu anabatiza wengine kwa roho, kwa moto, anajifanya yeye ni nani?
Yesu.
Sinaona. Sasa utabatizaje watu kwa moto wewe? Si sasa umejifanya wewe kuwa Yesu? Maana Yesu ndiye anayebatiza hivyo, sio wewe ukabatiza watu hivyo. Wewe umeambiwa batiza namna gani? 16:16 Marko. Yesu anasema endeni mkahubiri na mbatize. Wanaambiwa wabatizeje? Kwa maji. Yesu naye abatizeje? Kwa roho. Soma andiko.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Hey, unaona? Aaminie na kubatizwa. Kwa hivyo ubatizo pia ni kwa waaminio, si kwa watoto. Watu wanabatiza watoto wadogo. Mtoto mchanga unambatizaje? Wakati ubatizo ni kwa waaminio. Hebu anza hapo 15.
Inasema
Hey.
hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni
Akawaambiaje? Enendeni ulimwenguni, hey,
mote mukahubiri injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Kumbe kitu kinaanza ni kuhubiriwa, kinachofuata ni kuamini, kinachofuata ni kubatizwa.
ataokoka.
Sasa watoto wadogo wanabatizwa kwa nini ndani ya makanisa? Mtoto mdogo anabatizwa, amehubiriwa nini? Mtoto mdogo anabatizwa, ameamini nini? Ubatizo ni kwa watu wazima waliohubiriwa wakaamini, si kubadilishwa jina. Unajua kuna watu wanafikiri ubatizo ni kuitwa jina la Kiingereza. Ubatizo sio jina la Kiingereza. Ubatizo ni neno la Kigiriki, lina maana kuzamisha. Ukichukua kikombe ama uchukue kitu fulani uweke ndani ya maji kikasinki, kikaingia huko ndani, Mgiriki anasema umebatiza, umezamisha. Kwa hivyo mtu ndiye abatizwe anahitajika azamishwe. Kama hautazamisha, usitumie jina ubatizo, tafuta jina lingine, maana jina ubatizo ni kuzamisha. Sasa kama hautazamisha, kwa nini utumie jina ubatizo wakati ubatizo ni kuzamisha? Wale wanaomwagilia watu maji kwa kichwa, tafuteni jina, msitumie ubatizo. Tafuteni jina lenu, maana jina ubatizo ni neno la Kigiriki likiwa na maana kuzamisha. Sasa hujazamisha, unasema umebatizwa. Wengine wanapitisha watu chini ya bendera, wanawadanganya. Sasa bendera inakuzamisha wapi? Bendera inakuzamisha wapi? Wakati jina ubatizo peke yake ni kuzamisha. Wanaobatizwa ni waaminio, wanazamishwa ndani ya maji. Watoto hawabatizwi. 19:13 Mathayo. Watoto wanaombewa, wanawekewa mikono, wanaombewa, sio kubatiza watoto. Unapobatiza watoto unakosea, unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa tunawarekebisha, maana kule ambao kumebadilishwa ubatizo ni kanisani, sio kwa watu wanaovuta bangi. Watu wanaovuta bangi labda tuambie wacheni bangi, kujeni mubatizwe, lakini walio kanisani wamebadilisha ukweli wa Mungu. Badala ya kubatiza kwa maji, wameanza kupanga batizo zao, ubatizo wa uongo, ubatizo wa kupita chini ya bendera, ubatizo ambao ni kinyume na ubatizo uliowekwa na Mungu ndani ya maandiko matakatifu. Soma andiko hiyo.
Inasema ndipo akaletewa watoto wadogo
Hey. Yesu aliletewa watoto wadogo
ili awaweke mikono yake
ili aweke mikono yake juu yao
na kuwaombea na kuwaombea na kuwaombea.
na kufanyaje? Na kufanyaje? Na kwa nini mapadri wanabatiza watoto? Kwa nini viongozi wa kanisa wamebadilisha ubatizo? Kubadilisha kile ambacho Mungu aliweka ni makosa. Lazima watu watengeneze kile kimeharibiwa. Nashukuru kwa sababu Waprotestanti waliprotest kutoka Catholic.
Baada ya Katoliki kuharibu ukweli, wakasema hatuwezi kaa ndani, wakaprotest, ndio wanaitwa Protestant. Waliprotest, walikataa mafundisho kadhaa. Walipokuja tena wakaharibu, walipokuja tena wakaharibu kile walichokataa, tena wakaanza kufanya hicho hicho. Wakakataa ubatizo wa watoto, tena wamekuja wameanza kubatiza vibatizo vingine za ajabu, kupita chini ya bendera, kuruka moto, kung'olewa kucha, kusalimia mtu, kukariri andiko moja. Huo ni uongo. Kuna ubatizo kama hiyo? Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi, ukiwa na maana gani? 3 mstari wa 3 hadi mstari wa 5, kitabu cha Yohana. Yohana 3 mstari wa 3 hadi mstari wa 5 inasemaje?
Inasema, Yesu akajibu akamwambia,
Ndiyo. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia,
amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi akauona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ndiyo. Anawezaje mtu akazaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili azaliwe?
Ndiyo.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Sasa wale wanabatiza na bendera, bendera ni maji, bendera ni maji. Andiko hilo linahitajika kachumbari kweli, liko wazi. Na ukiangalia mwanamke aliye na mimba ndio utajua tunaposema maji yanazaa, utajua yanazaaje. Maana mwanamke anayezaa anabeba mtoto ndani ya mimba, tumbo yake, mtoto miezi 9 ako ndani ya mimba. Wakati huyo mtoto atatoka ndani ya mimba, ndio atasema nimezaa. Yule alikuwa ndani ya tumbo ametoka, nimezaa. Maji nayo yatazaa nani? Yule atakayeingia ndani ya maji. Wakati atatoka, ndio maji atasema nimezaa. Nani aliyekuwa ndani ya maji? Ndio Yesu anasema lazima uzaliwe ndani ya maji, utoke ndani ya maji, ndio uwe umezaliwa. Bado nipe Wakolosai 2:12. Bado ubatizo unafananishwa na mtu aliyekufa na akazikwa na akafufuka. Hivi mtu ambaye anazikwa anakuwa amezikwa juu, anakuwa amezikwa juu, si anazikwa ndani, anafunikwa, haonekani. Wakati atakapofufuka ndio tunasema huyu amefufuka. Yesu alikuwa amewekwa ndani ya kaburi. Wakati alipofufuka alitoka ndani ya kaburi. Kwa hivyo ubatizo pia ni kifo na kuzikwa na kufufuka. Sio mimi nasema, ni maandiko, soma.
Mkizikwa pamoja naye
Mkizikwa pamoja naye Kumbe mtu ambaye anafaa abatizwe ni yule ambaye amekufa.
katika ubatizo,
Injili kazi yake ni kuua mwili wa asili. Vile tunahubiri, tunaua mwili wa asili, na mwili wa asili uzikwe. Mwili utakaofufuka ni mwili wa utukufu. Saa hii tukaenda tukaweka watu ambao wamekufa mochari, tukawaweka huko wanaume kwa wanawake wakiwa hata hawana nguo, tutakosa kulala?
utalala
Si watakuwa wamelala tu na tuwapate wamelala tu hapo, lakini si waweke watu walio hai hivyo, upate kile kitakachokuwa hapo asubuhi, kwa sababu wako hai.
kabisa.
Lakini wale ambao wamekufa lazima mwili wa asili uwawe. Injili inaua mwili wa asili. Baada ya mwili wa asili kufa, unazikwa ndani ya ubatizo, ndani ya maji mengi na Roho Mtakatifu. Huyo mtu anakuwa kiumbe kipya. Soma andiko.
Hilo hilo andiko malizia.
Hiyo 12, 2:12. Na katika huo
Na katika huo,
mkafufuliwa pamoja naye.
hebu anzia tena.
Inasema mkazikwa pamoja naye
Mukazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika ubatizo huo,
katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
kumbe ubatizo ni maziko na pia ubatizo ni ufufuo. Sasa wakati mtu anazika anakufa, mnamzikaga na bendera? Ati mtu amekufa mnaenda mnapitisha bendera hapo, mumezika. Sasa kwa nini mtumie ubatizo na bendera? Wakati mnaenda kuzika mtu, mnaenda mnamsalimia, mumekufa, mumezika. Kwa nini sasa msalimie mtu te mnabatiza? Mnapoenda kuzika mtu, mnaenda kusoma andiko hapo, kwa maana jinsi hii mnazika. Kuzima lazima uingie kaburini ufunikwe. Maji yanafanya hiyo kazi. Kama hujabatizwa hivyo, u katika hatari. Tumekuja kukunyakua kutoka kwa uongo. Tumekuja kukunyakua kutoka kwa uongo. Uongo wa kwanza, ubatizo bandia. Awe mama yako alikuingiza kwa hiyo dini, awe baba yako alikuingiza kwa hiyo dini, Yesu akija hatatambua hiyo. Ni wewe ufanye hima, uondoke mchana kama jua linawaka, uingie kwenye imani ya kweli, ufundishwe, ubatizwe kwa maji mengi na kwa Roho, uwe kiumbe kipya ndani ya Yesu. Sasa naomba unisomee kitabu cha Warumi 6. Watu ambao wamebatizwa wanakuwa katika hali gani? 6 mstari wa 3, kitabu cha Warumi inasemaje?
Inasema amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa
Hamfahamu ya kuwa sisi sote ambao tumebatizwa katika Kristo Yesu,
katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye
twende, tulizikwa pamoja naye, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, ndiyo,
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tunende katika upya wa uzima.
ndiyo, na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo unapohubiriwa Injili, kile kinachofuata ni kubatizwa. Kile kinachofuata ni kubatizwa, kufa, kuzikwa, kuzaliwa mara ya pili, ili uweze kugeuzwa uwe mtu mpya ndani ya Yesu, ya kale yapite, wewe uwe kiumbe kipya, uitwe mwana wa Mungu. Yule anayebatizwa anahubiriwa kwanza, anafundishwa, anabatizwa. Naomba unisomee Matendo ya Mitume 8, Matendo ya Mitume 8:35 hadi 37.
Inasema
Hapa kuna mtu alikuwa ndani ya gari, walikuwa wanasafiri na Filipo mtumishi wa Mungu, na Filipo alimuhubiria akiwa ndani ya gari, na waliamurisha gari isimamishwe, wakaenda mahali kuna maji, ndiyo Filipo akambatiza. Hakumbatiza kwa bendera, hakumsalimia kwa mkono, hakumunyunyizia maji, bali waliteremka majini, Filipo akambatiza. Sikiliza hiyo habari hapo.
Filipo akafunua kinywa chake naye akaanza kwa andiko lilo hilo, akamhubiri habari njema ya Yesu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wakawa wakiendelea njiani,
Wakawa wakiendelea njiani,
wakafika mahali penye maji.
wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Yule towashi akasemaje? Maji ni haya. Huyo anahubiriwa tayari ameamini, anasema abatizwe.
Filipo akasema,
Lakini yule alikuwa anahubiri anaitwa Filipo, akasemaje?
ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Ukiamini kwa moyo wako ndiyo naweza nikakubatiza.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akajibu akasemaje? Naamini ya kuwa Yesu Kristo huyo ndiye mwana wa Mungu.
Akaamuru lile gari lisimame.
Akaamuru lile gari lisimame,
Wakateremka wote wawili majini,
wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi.
Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Naye akafanyaje?
Akambatiza.
Kwa sababu aliamini ndio akabatizwa. Kwa hivyo ubatizo ni kwa waaminio, sio kwa watoto, na ubatizo ni maji mengi yanayotumika. Hebu nipe kitabu cha Yohana 4:22 hadi 23.
4:22
Yohana inasemaje?
inasema hivi katika 4:22 kitabu ni cha Yohana,
Hebu angalia 3:22. Kuna kitu ambacho iko hapo. Maana hiyo ile naona isemi hivyo. Hebu angalia 3:22.
inasema maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani.
Na maana Yohana ndio.
Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Mayahudi pamoja juu ya utakaso.
Hapana, kuna jambo liko hapo nahitaji hapo. Yohana alikuwa anabatiza huko Ainoni. Yohana alikuwa anabatiza huko Ainoni, maana kulikuwa na maji tele. Kulikuwa na maji tele. Niyo ile tu, lakini nafikiri aya yake imenitoka kidogo. Yohana alikuwa anabatiza mahali kuna maji mengi. Na 22.
22. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
Walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
wakashinda huko pamoja nao,
wakashinda huko pamoja nao, akabatiza.
akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Anoni,
Ndiyo, alikuwa anabatizia huko Ainoni, karibu na Salemu.
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Kumbe Yesu alikuwa anabatiza na Yohana alikuwa anafanyaje?
Alikuwa anabatiza
Lakini walikuwa wanatumia maji. Kuna mahali kuna nini?
maji tele.
Kuna maji mengi. Ubatizo ni kwa maji mengi. Kama haujabatizwa kwa maji mengi, jua unahitaji wokovu, na tuko hapa kwa sababu yako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, murudilie Mungu naye atakusikia. Wacha tuombe, alafu tutengeneze kipindi cha usiku. Tunaomba. Baba na Mungu wetu wa mbinguni,